Vipi mzee? Oa Jose wapi?
Kama kawa. Anaingia juu hapo madukani.
Ah, bado unatumia tu hivyo vitu?
Hivi.
Eh.
Ah, one time one time hii yanko.
Acha navyo bwana hivyo bwana. Acha pumzika bwana.
Wewe acha
Ah.
kidogo.
Ah. Yaani sasa hivi unavyoniona.
Eh.
Ya hata moshi wa shisha siutaki.
Kwa nini?
Sometimes unaupumzisha tu mwili usiingie mamoshi kama jiko muda wote.
Ah.
Eh, kuna muda unauacha mwili mzee wa kazi unatulia. Unakula matunda. Eh, lakini kila siku mamoshi manini manini, sio kweli. Sio kweli.
Sio kweli.
Ah, unachosha mwili.
Hii inachosha mwili.
Yaani katika vitu vinaongoza kukata pumzi ni hiyo.
Eh.
Kwa sisi wafanya mazoezi tunajua hiyo pilipili ni mbaya sana.
Ah? Hii.
Yaani hiyo hapo hiyo saizi hapa mtoto mdogo anaweza kukimbiza akaukamata.
Acha mambo yako.
Kama unabisha wewe muulize mtoto.
Wauni maskani pale wanavuta wanavuta wanavuta, lakini kukimbia hivi huwashiki.
Sasa wale wanakimbia wanajilazimisha tu kutokana na nyinyi hapa, si mnakaa pale wauni, defender inakuja, mtu utafanyeje? Ndio unaamua kujitoa liwalo na liwe, lakini jinsi wanavyoenda kupumzika wanavyoumia mapafu.
Eh.
Ah, yeah.
Basi poa mwanangu, mimi ngoja niingie hivi juu.
Sema sasa umesikia?
Eh.
Ah, hapa nilikuwa na issue moja hivi.
Ishu.
Wewe unaingia vipi maskani pale?
Ah, mimi sinaenda tu kupoteza muda tu mwanangu.
Ah, kwa hiyo mpaka saa hizi umri bado unapoteza muda.
Eh, mi bado napoteza poteza muda. Yaani unamaanisha nini? Mimi naenda kupoteza muda tu pale mida fulani hivi.
Mimi nitarajia unaenda zako huko utafuta hata buku buku mbili. Sasa kama unapoteza muda rafiki yangu, maisha yenyewe haya kweli?
Ah, nikikaa pale issue yote itakayotokea sawa, si unajua kijiweni pale kuna draft, kuna nini, kuna pool table.
Ah, kwa hiyo mnapoteza muda.
Eh, napoteza poteza muda pale nini? Wewe mwenyewe si umesema una issue? Ah, wewe nipe hiyo issue.
Ah, mimi issue yangu ilikuwa sio ya hela. Issue yangu ilikuwa sio ya hela, lakini sema kama huko baadaye unaweza kukuta ikakaa vizuri hivi.
Kwani minazi hapa nyuma hivi washaangua?
Hamna, miangu juzi kati tu hapa saizi hamna nazi pale. Saizi yale yote bado madafu.
Ah.
Bado hamna nazi mule.
Ah, sema.
Ila umesikia? Tukiacha masiara hivi vitu achana navyo.
Sigara.
Achana navyo.
Ah, sasa ujue nini yanko? Mi nimetoka kwenye sigara kubwa ile. Nikasema ili nisivute kwa sababu hiyo watu wameniambia bwana bangi mbaya, bangi mbaya, mimi nikasema niachane nazo. Sasa hivi sasa niwe napiga sigara. Umenielewa?
Sasa nikwambie, hii hapa ndo mbaya. Yaani kiufupi mambo ya moshi moshi haya. Moshi wa aina yoyote ule.
Mm.
Iwe shisha iwe nini, sio vitu vizuri. Serious game nasema tu ndo kwa sababu starehe, lakini sio vitu vizuri. Kabisa.
Ah.
Kabisa kabisa, achana navyo, achana navyo. Alafu sasa hivi inatakiwa yani, sasa hivi muda wa kutengeneza maisha. Sasa kijana anatakiwa uwe na afya yako njema. Yaani afya njema ni muda wote unapopata dili, unapopata hiki kazi ngumu nini unatakiwa upambane nayo. Lakini sio kwamba eti mara unafanya tu hivi, mara kichomi, mara sijui mapafu ya pumzi imekata, mara sijui hivi na hivi. Ah, kijana anatakiwa aishi hivyo. Unatakiwa uishi kama kijana, usiishi kama mzee, unajua? Eh.
Mm.
Sema sasa
Ndiyo.
hivi pale kwenu si kuna nani hivi hamna nani yule shangazi yako?
Ah, pale shangazi. Shangazi alikuwepo, kakaa pale, sasa hivi katoka. Sasa hivi shangazi hayupo pale.
Oh, katoka. Yaani katoka arudi tena au?
Kwani shangazi wewe unafikiri anakaa pale?
Eh.
Yule si alikuja tu kusalimia pale.
Ah.
Eh, pale kaja tu kusalimia. Eh, kwa sababu ya ile sherehe, umeona ile sherehe?
Eh.
Eh, ndo baada ya sherehe kuisha watu wamekaa kaa pale, ameondoka. Haya, hajakaa sana kaondoka.
Mama mdogo wako?
Ah, yule mama mdogo yule. Yule mama mdogo sasa yule yupo. Yule yupo yeye. Yule bado anasikilizia sikilizia yule. Then yule akai huku.
Yule naye akai hapa. Ila yupo.
Eh, ila yupo. Kwani yule sikatoka Morogoro yule?
Ah, kumbe ukae.
Yule katoka Morogoro yule.
I see.
Kwa kaja tu huku one time ni Morogoro kule ndo anakwake ana ghetto.
Ana nyumba yake mwenyewe?
Yeye anaishi mwenyewe kule.
I see.
Kwa hiyo hapa yupo anasalimia salimia. Yeye zini atarudi kule.
Kwa hiyo ana biashara zake.
Ya. Yule si ana saluni.
Ah. Ana saluni?
Ana saluni kule Morogoro mjini pale.
Ah.
Ana saluni yule. Kwa hiyo yupo tu pale.
Likizo fulani kule sikaacha wafanyakazi.
Ah.
Kwa hiyo yupo
Pale angepata tu msimamizi, afu msimamizi fani akili imechangamka hivi angekaa vizuri sana.
kwenye biashara zake.
Yeye kwenye biashara.
Uzuri yeye mwenyewe anajiweza mbona?
Of course mpaka akafanya hivyo ujue anajiweza, lakini sasa akipata akili ya kijana, yani akili iliyochangamka.
Anajiweza.
Unajua kwa sababu yeye kidogo unaweza kukuta umri wake kidogo umeenda sana, apata na damu changa hivi. Yani anakuwa lazima awe na spidi kwenye utafutaji.
Apate mtoto.
Yani sio pale anapata tu mshauri wa karibu yani kwamba.
Yule mtoto sijui anaye, mtoto nahisi anaye, sema yupo kwa baba yake. Yaani mtoto hivi anaye, sema yupo kwa baba yake, walizinguana kazinguana.
Kwa hiyo yule akai na mume wake.
Akai na mmewe.
Ah, single mama huyo.
Singomaza.
Masingo mama safi sana unajua, yani unajua masingo mama ni watu safi sana.
Kwani mwanaye si ndio ule mfupi mfupi yule Keivo yule?
Ah.
Yule mwanaye kwenye shughuli alikuwa anacheza cheza sana.
Mm, mm, mm.
Kile kitoto kile. Yule ndo mwanaye.
See. Sasa pale kama mfano kama nani na nani nazungumza naye unakuta kuna kanafasi hivi nakuja napata pale.
Kwa mama mdogo.
Kwa sababu ule pale kwa mfano tuseme akiwa na kijana kama mimi, unajua mimi ni kijana ambaye kidogo nina elimu.
Hasa ubaya yule umesikia hata hivyo kwenye saluni yake kule si mademu matupu. Alafu alobaki wanaume wapaka rangi. Au wewe una uzoefu na kupaka paka rangi?
Ah, mimi hapa ningekuwa tu kama mshauri wake wa karibu. Sio nisingekaa saluni, ningekuwa tu msimamizi. Yaani ningekuwa msimamizi kwa sababu ningemwacha awe anapumzika na relax. Yes. Yaani mimi ningekuwa tu kama support kwa sababu kwanza ni single mama. Alafu single mama akipata kijana ambaye mwenye focus na maisha, mwenye uweledi, mchapakazi, kuna sehemu ange move kwa haraka sana. Unajua kwa sababu unajua masingle mama wengi wana akili sana. Ila sema tu akili zao zinakuwa zimelala kutokana na nini? Mateso mateso yale ya kuachwa kulea watoto wenyewe. Sasa ndio unampata kijana machachari, kijana mdogo anakuja na uboost ubongo wako pap, anakaa kwenye mfumo. Just imagine ndio yani ndio
Mimi sijakuelewa anko, ujue.
yeah.
Sijakupata vizuri hapa.
Yaani ndio kwa mfano ni mama yako mdogo. Mimi ndo nakuwa ninachukua jimbo lile. Nakuwa namtengeneza mazingira ya safi, biashara zikienda vizuri. Alafu mimi msusi unajua, alafu mambo ya saluni mimi nayajua. Kwa hiyo hata kama nisipofanya kazi ya saluni, lakini kuna namna fulani hivi ningeweza ku manage saluni yake. Huku yeye pia namuendesha na manage. Tunafanya vitu vikubwa. Yaani tungefanya vitu vikubwa sana.
Wewe unamtaka mamangu mdogo?
Na yaani sio kwamba namtaka sio eti ni nini sio yaani kivyovyote vile kwamba natulia naye kabisa, yaani natulia. Kwa sababu mimi natafuta utulivu.
Acha dharau anko. Wewe umeshindwa kuulizia watu wote unakuja unaniulizia mimi mamangu mdogo. Unaona shangazi nao ulikuwa unamuulizia unamtaka.
Yaani mimi sasa hivi kiukweli kwa nilivyofikia nataka ni sehemu tu nitulie. Sihitaji vitu toto hivi, sihitaji nini.
Ndio utulie na mamangu mimi mdogo. Akitoka mama nanili mdogo wake utulie naye. Alafu mimi niwe nakuitaje?
Kwani kibaya kipi ndugu yangu?
Yaani mimi nikuite wewe ba mdogo?
Sasa kwani kuna tatizo gani? Wewe ukiniita mimi mdogo kuna tatizo gani?
Acha hayo mambo.
Umesikia?
Umesikia Musa? Wewe sisi tunakuita wewe Anko Musa, hiyo AKA kutokana na mandevu yako. Wewe mtoto mdogo. Kwani sisi tupo wote sisi tangu wadogo tunakuwa kabisa anatuona. Alafu wewe leo hii wewe uende ukamtongoze mamangu mdogo. Hivi mama kabisa akubali eti wewe utoke na mdogo wake kabisa, mimi wewe rafiki yangu mimi. Acha ujinga bwana Musa.
Unajua unaweza ukawa mtoto mdogo lakini ukawa unaweza ukawa mtoto mdogo lakini una hekima.
Musa unanikosea heshima wewe.
Mimi nina hekima. Kwa hiyo unaweza ukawa mdogo lakini ukawa una
Musa ni achana mimi nakwambia kabisa. Acha hayo mambo unanivunjia heshima wewe. Wewe shida kuulizia mademu wa mtaani, tupo na mademu wangapi? Uje uulizie mtu mzima kama ule unampeleka wapi? Alafu tena ndugu yangu mimi, yani ona Musa, wewe utafuta balaa, mimi nakwambia sitaki uniongeleshe.
yaani
Tauana.
mimi nilichokuwa nazungumzia Jose, yaani ni utulivu. Sababu watu wazima wanajielewa.